Yeah. So this is the watering process I told you about. I was setting hii sprinkler, nilikuwa na set the other side pale, nimemwagia pote sprinkler, nimehamisha size hapa, inaendelea kumwagia. And kimsingi zile unaziona pale ni makopo ya nani, ya udongo ambao umechanganywa na mbolea. Unaona udongo, hii mbolea hii, sawa, tunachanganya tunaweka humu. Haya makopo yote na huu udongo naona huu tunaenda kupanda mboga. Sasa haya mengine kama unavyoona ni mboga tayari zimeshapandwa hizi. Hizi hapa huu mstari huu tumepanda sukuma wiki pote pale. Hapa ule mstari ni tumepanda Chinese wote ule. Huu mstari tunapanda nani, sukuma wiki, tumepanda hata sukuma wiki. Haya mengine tumetengeneza leo bado hatujapanda. Na ile mboga nyingine ambayo imeshaota nilikuwa nimeitoa kule kwenye nani, kwenye vertical garden ili tuweze kuboresha kidogo, kuhamishahamisha hizo nani mboga, na tumeshahamisha tayari. Lakini pia kwa garden nyingine ile kule utaiona kule anaitengeneza hii. So nimekuwa nikitumia hii garden ya design hii, sawa. Hii ni vertical garden. Kwa yale makopo yale yatatoka kule ulipoona kule, yakishaota vizuri nakuja naziweka nazipanga hapa vizuri. Awali zilishakuwepo lakini zile mboga zikawa zimezeeka, tukangoa, ndo tunapanda tena upya. Unaona? Kwa kama hii ni sukuma wiki unaiona yote hapa, hii ni sukuma wiki. Hapo tena kuna hiyo ni Chinese unaiona. Vitu mbalimbali tunapanda. Hapa tumeotesha micha mbilimbi, hii micha mbilimbi. Unaona? Na hapa kuna nyingine hazijaota. Lakini pia hii ni strawberry. Tunai test strawberry kama itafanya vizuri, tunaweza kuitumia zaidi na yenyewe kuanza kuiotesha. Na kule mwisho kabisa kuna bustani pia nyanya zile. Nyanya unaweza kuona kuna nyanya, kuna mchaichai, lakini pia kuna aloe vera, hii ni aloe vera. So we love farming, we love farming and it really makes my day for sure. Kwamba najiona kabisa kwamba at least nimefanya kitu fulani nyumbani pasiwe idle. Kwa mimi sijapanda nani peke yake, sijapanda nini maua majani peke yake, hapana. Napenda sana kupanda na haya masuala ya mboga mboga ili mtu uweze pia kula nyumbani na vitu kama hivyo. Lakini pia tuna sehemu nyingine tumepanda bamia. Let me show you. By the way, hizi ni passion hizi. Hizi sikuwa nimekuonyesha. Hizi ni passion hizi. Yes, tulipanda kama takriban wiki 3 zilizopita. Zimeanza kwenda vizuri. Huu kwa mfano umeanza kutoa maua tayari. I mean ile kamba ya kwenda kupanda huko. Kwa ni passion nne hizi. Yeah. Hii ni komamanga. Unaona eh? Mti wa komamanga huu. Upanda na ndio tulikuwa tunaweka mbolea, unaweza kaona hapa. Tunaongezea mbolea komamanga nyingine hii hapa. Hii ni komamanga, unaweza kaiona. Na migomba kadhaa. Lakini hapa nataka nikuoneshe sasa bamia. Bamia. Hizi ni bamia hizi unaziona hizi bamia zimeota vizuri. Na hapa pana sukuma wiki, pana sukuma wiki. Lakini pia kama haitoshi hichi nafasi kilichobakia tunakuja kupanda nyanya. Kwa hiyo ndo kwanza tumeziotesha nyanya. Zikishakuwa kwa vizuri tutakuja tutazihamisha. Utaona, ngoja nikuoneshe nyanya hizi. Hizi. Hapa hizi ni nyanya tumeotesha. Unaona nyanya hizi? Kwa hizi nyanya hizi baada ya muda zinakuja kuwa zikuwa tunazihamisha hapa kwenye kitalu, tunaenda kupandikiza pale. Hii ni michungwa na yetu tumeotesha kishakuwa. Hii michungwa ndapeleka shamba, siwezi kupanda hapa, nafasi ni ndogo. So that's it. I love farming and I'm trying. Kilimo kingine ni kama tunakuwa kwenye pilot zaidi. Baada ya pilot tukiona mambo yanakwenda vizuri tunapandikiza zaidi, lakini otherwise tunajitahidi sana kuweka mazingira katika style ambayo mtu ukiangalia kuna mchanganyiko, sio tu umeweka manani peke yake, umeweka majani peke yake. Hapana, unaweka pia na mimea kadhaa. We love environment and I think that's one of our priority. Yep.